Tuondoe ukomunisti, umaksi na Uislamu. Kwa sababu gani? Nchi inapokuwa haina dini inakuwa Muislamu ana haki kuongoza, Mkristo ana haki kuongoza, mpagani ana haki. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo huyu amemsimika kuangalia umaksi na mpaka usimame ukato. Anaendelea anasema, lengo kubwa la utume wa kijamii viongozi wa kanisa kutoka mwaka 1953 hadi mwaka 1966 lilikuwa kulinda nafasi ya kanisa katika jamii na jumuiya kwa kupinga kuenea kwa umaksi na Uislamu. Viongozi wakubwa wa kanisa Katoliki kwa kuangalia mienendo ya watu fulani na muelekeo mwingine wa chama katika serikali, waliamini siasa ya umaksi na Uislamu umeshaanza kuota mizizi hapa Tanzania. Anaendelea anasema, utume wao ndio njia bora ya kuzuia kuenea kwake. Hali kadhalika ilionyesha kwamba viongozi hao walitumia utume wao wa kijamii kuhami nafasi ya kanisa katika kupinga kuenea kwa dini ya Kiislamu. Na viongozi hao wa kanisa, kwa kifupi, viongozi waliona kuwa walikuwepo wakubwa kabisa maadui wawili wa kanisa hapa Tanzania, yaani Uislamu na Umaksi. Naona mikakati ya Roma hiyo, Uislamu na Umaksi. Na wakamsimika Mwalimu Nyerere kuupinga Uislamu na wakamweka kama baba wa Ukatoliki Tanzania. Na cheo hiki hamkijui Waislamu. Maana ya baba wenzenu wanavyo wanaita mafathers. Mafathers maana yake mababa askofu. Kwa hiyo huyu akamsimika kama baba mkuu. Baba mkuu. Alafu nyinyi mkabadilishwa kibao baba wa taifa. Alafu mkaambiwa zidumu fikira zake. Nyinyi wote mkasema zidumu. La kucheka linachekesha, lakini linauzi, lakini linachekesha Waislamu, au sio? Linauzi lakini linachekesha kwa sababu ni fikira ziliopo na ndivyo ilivyo. Au uongo kweli Waislamu? Zidumu fikira zake, watu wakasema zidumu. Alipoona sasa wamemsimika kama baba wa Ukatoliki Tanzania, kinachofuata hatua gani? Kinachofuata tutunge sheria za kanisa ndiyo ziongoze Tanzania. Haiwezekani tumemsimamika kiongozi wa kanisa na kuwa baba wa Ukatoliki halafu aachwe tena sheria, huyu asiongoze kupitia sheria za Kikatoliki. Ukaanzishwa kitu kinachoitwa ujamaa mwaka 1967. Habari hizi tunazipata katika ukurasa wa 39. Kikaanzishwa kitu kinachoitwa ujamaa ili sheria za kanisa zifanye kazi, zimulinde baba, zimlinde. Ukurasa wa 39 unasema, kwanza tunaanzia ukurasa wa 38. Ukurasa wa 38, kama nilivyoeleza katika sura ya pili, viongozi kadhaa wa kanisa walikuwa na uhusiano wa karibu na serikali na chama. Walitumia uhusiano huo kupambana na mabadiliko yaliyotajwa hapo juu. Katika mafundisho rasmi ya kanisa kwa wakati ule, msimamo wa kanisa na msimamo wa ujamaa, Nyerere kama baba wa Ukatoliki aliendeleza na vilikubaliwa kuwa sambamba. P.D. Robinson alisisitiza kuwa kumuunga mkono ujamaa ni kuunga mkono kanisa na ni kumuunga mkono Nyerere, na kulikuwa ni njia pekee ya kuizuia siasa ya ujamaa isibadilike kinyume cha kuongoza. Vile vile ilihofia kuenea kwa Uislamu kama utume wa kijamii wa kanisa Katoliki kuto kuhami vizuri nafasi ya kanisa katika nchi ya Tanzania. Ndipo tulipoanzisha ujamaa na kuunga mkono ujamaa mwaka 1967 hadi mwaka 1970. Ndicho kipindi ambacho Siasa ya ujamaa ilisisitizwa, Azimio la Arusha likatangazwa mwaka 67. Wakati huo serikali imeanza kutaifisha viwanda, imeanza kutaifisha mashamba, imeanza kutaifisha maduka, kwani huwezi ukamtawala Muislamu akiwa na mali. Huwezi ukamtawala Muislamu akiwa na. Walichokifanya ni nini? Wakaona Tanzania ndio majority, ndio matajiri, nenda mafuta ni Waislamu, maduka Wapemba, Waarabu nini. Wakaona do, sasa tufanyeje? Kuwataifisha mali zao kimoja baada ya watakapokuwa hohehahe, sasa ndipo tutawabatiza kwa vibaba vya dola. Ndio ikaanza kazi hii sasa. Ilipoanza kazi hii, mkaletewa ujamaa ni kufanya kazi pamoja, ujamaa ni kufanya kazi pamoja. Vikajengwa vijiji vya ujamaa, maduka ya ujamaa. Vilivyojengwa maduka ya ujamaa, na maana ya ujamaa ni nini? Maaskofu walifafanua waziwazi kukubali kuunga mkono ujamaa katika mafundisho na maazimio yao ya mwaka 68 hadi 70, barua ya ustawi ya maendeleo ya Watanzania kifungu cha 47 mwaka 1968 iliyotolewa kama kumbukumbu ya miaka 100 ya Ukatoliki hapa Tanzania, lakini ilianza kutayarishwa mapema mnamo mwaka 67 ili kuonyesha msimamo wa Azimio la Arusha na ujamaa. Barua hiyo inadhihirisha kuunga mkono ujamaa kwa kuwa ni siasa iliyo na msimamo wa Kikristo. Tanzania iongozwe. Haiwezekani wamsimike Nyerere, baba wa Ukatoliki, bila ya kumwanzishia ujamaa. Sheria za kanisa zimlinde nani? Nyerere. Na hizi sheria hazifanyi kazi. Kwanza kuwataifisha Waislamu mali zao. Huwezi ukawatawala wakiwa na mali. Na waulizeni nyie, hamkuliwa na simba nyinyi? Hayakuchoma maduka yenu, hakuchoma moto mashamba nyinyi? Choma moto yote, mkawa mnatafuta hata kiberiti cha kuwashia moto. Halafu yakawekwa maduka ya ujamaa, na ujamaa ni Ukristo, nchi iongozwe Kikristo. Kwa hiyo Wakristo wanachukua vidona sasa, vile vidona wanavipeleka kwa mtego, kwa kaya. Wajumbe wa nyumba kumi kumi wanawekewa kaya. Kwa hiyo vile vidona vinatolewa kiroba kimoja watu 800. Mtagawana nyie vipi? Sasa mkigawana robo robo mtakuwa maskini. Mkiwa maskini sasa unaambiwa batiza, misaada inatoka kanisani ili ubatizo upate nini? Ndiyo mikakati iliyoanza kuendea Uislamu siku hadi sasa. Mjumbe wa nyumba kumi kumi anaelewa haya, na maneno haya mimi nayasema, polisi wananisikia, jeshi wanalisikia, huyo Mkapa ananisikia, wengine wote wananisikia. Na masomo haya toka nitoe sasa na miaka 4 natoa masomo haya. Wanachukua hatua gani? Na wachukue hatua, mambo haya yakawe mahakamani. Itakuwaje huko? Wataitangazia dunia kwamba nchi ni ya Kikatoliki kwa siku hii. Ndiyo maana wanaona hatari. Na vitabu hivi nyinyi Waislamu hamna ng'oo. Kitabu cha Papa unacho? Papa kaweka kibaragashia chake kama cha uhuni uhuni. Wewe unacho kitabu hiki? Sasa mmebaki mnaambiwa sasa idumu fikira mwenyekiti wa CCM, naitikia idumu. Idumu siasa ya ujamaa, naitikia, yani udumu Ukristo, nyinyi mnaitikia udumu. Tumswalieni Mtume. Bado tumswalieni Mtume. Kwa hiyo hili ndio alilolifanya kuubomoa siku hadi toka karne ya 19. Peter Smith anasema bado Zanzibari na, lakini hapa tayari baba, hapa wamesharekebisha. Tumswalieni Mtume. Peter Smith ninachompendaga ni mkweli.
Peter Smith Waislamu nachompendaga ni mkweli. Ukweli gani aliyoueleza Peter Smith katika kitabu chake cha Uislamu na Ukristo katika Tanzania? Peter Smith anasema dalili za awali, ukurasa wa 8. Mkikichukua kitabu hiki ukurasa wa 8, anzia kifungu cha juu kabisa. Dalili za awali za kutaka kujitambulisha kitaifa zilianza kuonekana wananchi popote nchini. Mojawapo ya vyombo walivyovitumia katika kudhihirisha utaifa wao, kilikuwa kile ni kuunda chama cha watumishi wa serikali, yaani Tanganyika Civic Servants Association. Baada yake kikabuniwa chama chao kingine kinachoitwa TAA. Kikabuniwa chama chao kingine kinachoitwa TAA. Hivyo ni vyama kwa ajili ya utaifa. Ina maana kwa ajili ya Uislamu. Atatoboa huyu afichagi. Vuguvugu hili la utaifa lilisaidia kuingiza muungano hali ya kabisa ya mioyoni mwa Watanganyika wote, Waislamu na Wakristo. Wengi walikuwa Waislamu, walikiingiza chama hiki katika kuupigania utaifa na katika kuisimamia huo Uislamu wao. Katika masuala ya elimu, Wakristo hawakuweza kupata manufaa makubwa zaidi kuliko Waislamu, na kule kuwa watawala na kule kuupinga utawala wa kikoloni. Waislamu ndio wa kwanza kuwapinga, kwani wao waliyapinga kutokana na itikadi wao, waliwapinga kutokana na itikadi yao. Ijapokuwa kusema hivyo haina maana kwamba Waislamu ndio waliopigania uhuru tu, ila wao walipendelea zaidi uhuru, yaani uhuru wa utaifa wao. Uhuru hapa akiwa na maana gani? Chama hiki cha TAA kimeanzishwa kwa ajili ya utaifa wao. Chama cha TAA kimeanzishwa mwaka gani? 1929. Mwalimu Nyerere ana miaka 7. Waislamu tayari kina Dossa Aziz, kina Aziz Ali tayari wameshaanzisha hivi vyama, tayari wamekianzisha. Lakini Peter Smith anasema sio chama chenye manufaa na Ukristo. Kanda imeisha. Sio chama chenye manufaa na, ni chama chenye manufaa na utaifa wao na Uislamu. Kimeanzishwa 29, Mwalimu Nyerere ana miaka 7. Lakini leo historia imefutwa kwamba Mwalimu Nyerere ndio kapigania uhuru. Wakati chama cha kupigania uhuru kinaanzishwa 29, Mwalimu Nyerere ana miaka 7, anavaa kaptula. Uhuru ataupigania huo? Sijui mmenielewa Waislamu hapo? Atapigania uhuru mtu mwenye miaka 7? Wamefuta historia yenu. Sijui mmenielewa eh? Kikatoka hapo kikaanzishwa chama cha tano. Tano Uislamu. Peter Smith hafichi, anasema baada ya chama cha TAA hawashirika hao waliungana kwa ushirika wao, kwa asili yao zilikuwa ni Uislamu. Kweli kwamba Waislamu walikuwa wamejihusisha kikamilifu katika jitihada za kupigania upiganaji wa uhuru, lakini Wakristo nao hawakuwa nyuma katika harakati hizo, hasa zile za kitaifa. Wao hawakutaka kuziunga mkono, wao hawakutaka kuziunga mkono, na wala sio dini ya kupinga dini, lakini zilihusika kabisa za shughuli za kitaifa. Sasa hii ni tano, sasa hii ni tano ndio iliyoingiza moja kwa moja katika historia ya Tanganyika, na chama hiki kimekuwa kimeanzishwa kwa itikadi ya Uislamu, lengo yake kuusimamisha Uislamu, na baada ya muda ndicho kilichoajiriwa, ndicho kilichotarajiwa kwamba kingeleta uhuru baada ya mara. Chini ya chama cha tano, uhusiano miongoni mwa jamii ya dini mbalimbali, ndiyo amani ikapatikana kupitia hicho chama. Amani ikapatikana kupitia. Lakini chama hiki wanasema Waislamu kwa wakati huo walikiunga mkono kwa nguvu zao zote, walipata mengi yaliyowanufaisha. Hata hivyo, Waislamu walikuwa wameunga mkono ile hali ya utaifa na manufaa ya Uislamu zaidi kuliko uhuru wa demokrasia. Chama cha tano Peter Smith anasema ni cha Waislamu. Chama cha TAA ni cha Waislamu. CCM imetajwa eh? Kwa nini hakusema CCM chama cha Waislamu?